Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Kenyatta, Mama Margaret Kenyatta, rafiki yangu ndugu yangu William Ruto, naibu wa Rais, mgeni wetu ambaye ametoka huko Afrika Kusini, ndugu Comrade David Mabuza, Waziri Mkuu wa Afrika Kusini, waheshimiwa wote ambaye amefika hapa, Ameru Mogeni, Mogeni Kairi, asanteni sana. Mimi vile vile nimekuja hapa, kwanza nimeleta salamu kutoka kwa rafiki ya Wameru hapa, Rais jirani wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wengine mnakumbuka nilileta Magufuli hapa kuzindua ujenzi ya barabara ya Meru mpaka Maua. Na leo asubuhi amenipigia simu akaniambia nikifika leta salamu kwa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa Kenya na sasa haswa sasa kwa watu wa Meru. Amesema mimi yeye amependa wa Meru sana. Na akaniambia atakuja hapa mpatie msichana mwingine apeleke kule Tanzania. Niko vile vile na kaka yangu hapa Dr. Oburu Oginga ako hapa na mimi, na Mheshimiwa Chris Wamalwa yuko hapa vile vile pande ile kutoka pande ya huko Trans Nzoia. Siku ya leo ni muhimu zaidi, na nina furaha kuona kama serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliamua kuleta sherehe hii hapa Meru. Maana yake miaka 55 iliyopita ndio tulisherehekea siku ya Madaraka mara ya kwanza, na siku hiyo ilikuwa Nairobi. Siku hiyo ndio mzee Kenyatta alisimama akibeba mugisho kama hii ambayo nimebeba, na akaongea na Wakenya akamwambia, ndugu zanguni, wakati imefika ya sisi kuanza kujitawala wenyewe. Uhuru yenyewe bado ilikuwa haijafika, lakini akasema baada ya miaka 60 chini ya utawala ya kidhuluma ya mbeberu, tumeanza sasa kuona mwangaza. Hiyo ilikuwa baada ya miaka karibu 7 ya hali ya hatari ilikuwa inatangazwa hapo katika taifa letu. Wengi wenu hamjui, lakini hali hatari ilipotangazwa katika taifa letu ilikuwa kitu mbaya zaidi. Watu walikuwa wanashikwa hovyo hovyo. Wapigania uhuru walikuwa huko msituni wakipigania, kina General Baimungi na Mariama. Wakati huo kila siku redio ilikuwa inatangaza ati Wakikuyu, Wameru na Waembu ni watu hatari. Ukiona mmoja akipita, piga ripoti kwa polisi mara moja. Hiyo wakati hiyo ilikuwa Wakikuyu, Wameru, Waembu ni kama maadui kwa sababu ya hali hatari na vita ya kukomboa mashamba ambayo beberu alikuwa amechukua. Watu wengi walikufa, wengi walienda jela kupigania ili uhuru ipatikane. Mzee mwenyewe alikuwa huko jela huko kwanza miaka 7 hard labor Lokitaung. Alipotolewa kule Lokitaung akapelekwa Lodwar. Lodwar huko ndio sasa watu wakaanza kupigania waachiliwe uhuru. Hapo ndio neno harambee ilitokea, kupiga harambee. Ati tupige harambee tuvute Jugwe tutoe Kenyatta kwa jela.
Mzee mmoja alikuwa anaitwa Molo Ngiro. Nilikuwa naanza wakati walipokuwa kwa mkutano, anasema harambee hey, harambee hey, tutoe Kenyatta hey. Ndio ikaanza na vijana walikuwa naimba, vurute kamba twende Lodwar, vurute kamba twende Lodwar, furute kamba twende Lodwar. Kwa hivyo nimetaja haya tu kuambia nyinyi ya kwamba hii madaraka haikuja kwa urahisi. Na wakati hiyo walisema nataka kupigana na maadui matatu makubwa ya binadamu: ugonjwa, umaskini na ujinga. Miaka 55 yale maadui wamo ama hawamo? Wameongeza nguvu, wajiongeza nguvu. Hiyo ndio sababu juzi baada ya sisi kushindana na kupigana na ndugu yangu, tuliketi chini na tukaamua wakati imewadia, maana yake miaka 55 tumekuwa tunapigana tu hapa na pale. Kushikana, tuungane pamoja, tuwalete Wakenya pamoja. Tuache siasa ya ubaguzi, tupigane na ukabila, tupigane na umaskini, tupigane na ufisadi, ili tuweze kuimarisha taifa letu, vijana wapate kazi, wakina mama wapate kazi, hata wajane wapate kazi, na wazee vile vile wapate rupurupu. Hiyo ndio sababu tulishika mkono na ndugu yangu tukasalimiana pamoja, na ndio sababu naona mimi nimekuja Meru siku ya leo ili tuunganishe Wakenya kama kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Raila.